Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo, natumai umzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa matukio ili nikuhabarishe taarifa zile ambazo zimetufikia katika meza yetu ya habari. Hatimaye mswada wa kumwondoa Rais William Ruto mamlakani umetayarishwa akiwa Ulaya ili kung'olewa. Katika kanda hii nitakueleza kwa kina nani ametayarisha mswada wa kumwondoa Ruto, na je, tutakuwa tunaangazia kwa undani itawezekana Ruto kuondolewa mamlakani? Kuna sauti ningependa kuiweka hewani ya mbunge ambaye anasema mswada uko tayari, uko ready kuwasilishwa katika bunge la kitaifa. Na mbunge huyu sio mwingine, anatoka katika mrengo wa Linda Mwananchi. Anaitwa Caleb Amisi wa eneo bunge wakilishi la Saboti. Naomba tumsikize kwa sababu matamshi yake ama mazungumzo yake yataunda msingi haswa kwa yale ambayo ninaenda kuzungumzia kwa kanda hii. Naileta chini ya dakika 8, naomba tu ukaweze kunifuatilia. Kabla niweke sauti ya mbunge huyo vile anathibitisha kwamba mswada u tayari. Nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi a like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi a like, na ikiwa hauja subscribe, naomba tu ukaweze kusubscribe na uwashe kengele. Asante kwa kutii ombi langu. Karibu tuzame kwa undani, tumsikize Caleb Amisi.
My motion of impeachment is ready. Lakini ukiangalia watu ambao wanafaa wasaini hiyo motion, unaangalia Kimani Ichung'wah, ai, unashangaa sasa huyu atasaini kweli? Sasa hii wananiambia nilete impeachment motion, ile bunge haina watu wa kuimpeach. My motion, we shall not condemn our young people on the street when parliament exists to oversight the executive. Kazi ya parliament, rais akienda kombo, ni kazi ya parliament kumrekebisha, sio vijana kwenda kwa street wakiuawa. So our parliament has failed. Allow these young people to come to parliament, warekebisha hiyo bunge. Mkirudisha hawa wazee, wanaturudisha tu pale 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 tunataka kutoka. Na hawa watacheza na Kasongo hawa.
Sauti hiyo ni ya Caleb Amisi, mbunge wa Saboti. Amethibitisha kwamba mswada u tayari wa kumuondoa Rais William Ruto mamlakani akiwa Ulaya, lakini sasa hata yeye ameshindwa kwamba atapata uungwaji mkono wa kupokezwa sahihi na wabunge wengine katika bunge la kitaifa. Now, I want to put this into perspective so that we can really understand the context that is within Caleb Amisi's motion. Je, mswada huu unaweza kupita? Kwa nini vile ninaona mswada huu hauwezi kupita? Liwe liwalo, liwalo na liwe. Kwa nini? Idadi ya wabunge wengi katika bunge la kitaifa wamewekwa kwa mfuko. Kivipi? Inasemekana bunge la kitaifa limetekwa nyara na executive vile inadaiwa, na kuwasilisha mswada bungeni wa kumuondoa rais yeyote mamlakani, sio Ruto peke yake, kulingana na sheria ama kulingana na katiba iliyopitishwa na Wakenya mwaka 2010, inasema ya kwamba mswada kufikishwa katika bunge la kitaifa lazima upate uungwaji mkono wa wabunge 117. Sasa Caleb Amisi amethibitisha kwamba yuko na mswada wa kumng'oa mamlakani, lakini anahofia ikiwa atapata sahihi kutoka kwa wabunge 117 ili kuwasilisha mswada huo on the floor of the house ili kuwa discussed na kuupitisha. Kwa hivyo hauwezi pita kwa sababu inadaiwa executive imeteka nyara parliament. Kwa sababu mswada ukipitishwa na 117 members of parliament utafikishwa pale ujadiliwe, ikiwa utapitishwa baada ya siku mbili mswada ama kile ambacho kimeamuliwa kwa bunge la kitaifa kiwasilishwa katika bunge la seneti, Na spika wa bunge la seneti atachukua siku 7, yes, aangalie kwa undani, aunde kikosi ama wanachama ama kamati ya wanachama 11 ili kuchunguza maneno hayo. Wakichunguza, baada ya siku 10 watawasilisha mswada huo katika bunge la seneti na kujadili, kisha baadaye watapiga kura za kumwondoa rais mamlakani. Kwa hivyo naweza kuthibitisha kwamba mswada huu hauendi mahali popote. Namba 2, kwa nini hawezi kuondolewa? Ni kwa sababu ya judicial nullification. Hata ukipitishwa mswada huu lazima, kwa sababu tumepakisha mwaka mmoja ili tuingie kwa uchaguzi, yule ambaye atang'olewa kama ni Ruto, watu wake wataenda mahakamani kupinga, waseme jambo hili ambalo liliweza kupitishwa katika bunge la kitaifa na seneti, jambo hili halikuwa halali, na atakuwa ana challenge kupitia mahakama, na hiyo process waseme ya kwamba imekuwa violated ama it violated parliamentary standing orders, denied the president a fair hearing, mambo mengi hapo, ama tuseme breached the rules of a natural justice, kwa sababu tumepakisha miezi 12 peke yake, tutakuwa tumefika uchaguzi ujao. Kwa hivyo hata wale ambao wako na nia ya kuwasilisha mswada wa kumng'oa Rais Ruto mamlakani waachane na hiyo maneno. Na mimi nataka kuthibitisha ya kwamba mimi sio mfuasi wa Rais William Ruto, mimi sio mfuasi wa mrengo upinzani, mimi I'm always non-partisan when I'm doing my political analysis on this platform. So I'm not supporting either side. Sawa sawa. Lakini mambo ya kumwasilisha mswada achaneni. Kama ni kumuondoa Ruto, mumuondoe kupitia kura za mwaka ujao 2027. We don't want to misuse or rather to waste our time kwa vitu ambavyo haviwezi kwenda through. Na tumepakisha miezi 13 ili uchaguzi kuweze kuandaliwa katika taifa la Kenya. Hayo ndiyo yanaendelea kushuhudiwa. Huyu Caleb Amisi ni mmoja wa viongozi katika mrengo wa Linda Mwananchi ambao wanaendelea kusisitiza ya kwamba Edwin Sifuna ndiye atasimama kuwania kiti cha urais 2027, huku akisema ya kwamba vijana imefika wakati wanastahili kuongoza kwa sababu wamekuwa wakitumika kwa muda mrefu kwa maandamano. Kama ni kupinga mafuta wanatumika, kama ni nini vijana wanatumika, kama ni nini wanatumika. Sasa amependekeza vijana hao hao kwa sababu wataleta mabadiliko waweze kuchaguliwa katika nyadhifa mbalimbali katika uchaguzi ujao wa 2027 ili kuwa na jeshi kubwa ambalo liko na nguvu kubadilisha uongozi, kubadilisha vile masuala mbalimbali yanastahili kufanywa katika taifa la Kenya. Lakini sijui kama katika uchaguzi ujao wa 2027 tutakuwa na vijana wengi katika bunge la kitaifa ama bunge la ama mabunge ya ugatuzi ama bunge la seneti. Let's wait and see. You know, politics is dynamic. It keeps on changing time to time. So there is no way we can predict. Let's wait and see if Gen Zs are going to win different political positions in the next, or rather during 2027 general elections. What do you think? Kufikia hapo mpenzi mtazamaji, sina lingine la kuongeza ila tu kutamatisha hii kanda. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload any video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content always to other WhatsApp groups and on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed, ladies and gentlemen. Let's meet in the next video. Bye bye.